Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Sana.
Hatari!
Kwa nini?
Kapteni!
Kapteni Kizinga.
Kapteni Shabalala.
Eh? Kapteni nani?
Hatari. Shabalala.
Kwa nini Shabalala?
Dadadeki. Nawaambia hivi.
Ehe.
Tuwape mke. Yaani mke tuwape. Na kutufunga mtufunge.
Haiwezekani.
Yaani mke wetu mmechukua tumewapa bure.
Ehe.
Yaani mke wetu tumewapa bure Burkina Faso.
Ehe.
Hamisa Mobetto na kutufunga mtufunge. Nimefurahi. Wachezaji wamepambana vizuri sana. Walikuwa timu yetu kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji hawa ambao wametufikisha sisi katika michuano ya AFCON.
Ni kapteni wa mashabiki wote nchini Tanzania. Pengine labda wameweza kuwazidi Burkina Faso mpaka kupelekea ushindi wa mabao 2-0.
Kwanza nimpongeze mwalimu kwa namna ambavyo alipangilia kikosi chake. Amepanga kikosi kiko vizuri sana hasa kwenye idara ya viungo.
Aha.
Hapo Yusuf Kagoma, Faisal wakicheza vizuri sana.
Aha.
Wamecheza vizuri mno. Mwanzo kabisa. Mwalimu alimtumia kama winga, akamweka Sopu kama namba 9.
Aha. Aha. Aha.
Lakini Sopu kuna wakati alikuwa anaonekana ni mfupi kuliko yule beki, anazidiwa sana.
Aha. Aha.
Lakini baadaye mwalimu alifanya mabadiliko ya kuwabadilisha. Clement Mzize akawa ameingia kwa sababu ana nguvu, ana kasi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ameenda kuwatia pressure kubwa mno.
Aha. Aha.
Unaweza kuona namna alivyokuwa anawachukua.
Aha.
Ilikuwa inatakiwa mabeki wawili wa mkabe. Tofauti na hapo alikuwa anaenda kuleta madhara makubwa sana.
Leo imekupa raha mpaka jezi umeacha.
Sana. Nimeacha.
Aha.
Nimeondoka nao kapteni tu wa Shabalala huu hapa. Nimeondoka nao. Al kapteno.
Goli la Shabalala alipoingia ulikuwa na hali gani? Nataka kusikia hisia zako.
Nilikuwa na furaha sana kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja.
Ah.
Shabalala ndo mchezaji pekee anayetembea na zahanati katika mwili wake.
Anafanyaje?
Naomba urudie hiyo kitu.
Shabalala ndo mchezaji pekee anayetembea na zahanati katika mwili wake.
Unamaanisha nini?
Shabalala mara mwisho kusikia na injury lini?
Hatuna kumbukumbu.
Hata siku moja. Haumii mtoto yule. Mwili wake una zahanati.
Una mkono kama una fumo fulani.
Shabalala bwana.
Shabalala
Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe. Mchezaji wa hela nyingi.
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior. Fullback ya kushoto.
Nani kakufurahisha zaidi siku ya hii leo?
Man of the match.
Nani?
Man of the match.
Man of the match.
Man of the match. Mchezaji wa kwanza Tanzania mwenye gharama kubwa. Jezi namba 6.
Nani huyo Kizinga?
Jezi namba 6.
Jezi namba 6.
Fei Toto.
Toto. Anayefuata mwingine Shabalala.
Anayefuata mwingine?
Shabalala. Hapana.
Yeah.
Ni mara chache sana kuona mafullback ya kushoto akifunga mabao.
Kizinga, nasikia usajili wa Shabalala ndio unaenda kulipiza kisasi kwa maana Simba Sports Club kuweka picha ya Engineer Hersi.
Acha kusikia. Bado kwanza tuko kwenye chani bwana wewe hapo. Ameshauri.
Sawa, Kizinga, tubaki hapa hapa.
Tubaki hapa hapa.
Pengine ujumbe gani ambao unawapelekea mashabiki ambao wao mara nyingi naweza nikasema kwamba wanaikatia tamaa timu ya taifa ya Tanzania kwa ujumbe huu ambao umepatikana kwa siku ya leo?
Tuambie kitu kimoja.
Aha.
Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana ya kuleta hamasa kwenye mpira. We nani unayebaki huko? Utaonekana ni mtu wa ajabu. Na nimesikitika kuona kuna baadhi ya sehemu uwanjani kulikuwa hakuna watu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi. Yaani licha ya kutoa fedha ya hamasa kwa wachezaji, bado amekununulia na wewe tiketi. Unashindwaje kuja uwanjani?
Sahihi.
Nyinyi ndio watu ambao mnafanya ubadhirifu wa uchumi wa taifa. Mnaharibu uchumi wa taifa. Yaani mama anakuletea mpaka ugali. Hii hapa tiketi ya shilingi 10,000, nenda Benjamin Mkapa. Wewe umekaa nyumbani tu, una raha gani wewe?
Ukisikia wao wanasema kwamba timu ya taifa inacheza vibaya, tuwape adhabu gani?
Hapana, mtu ambaye anasema timu ya taifa inacheza vibaya. Kuna watu wengine walikuwa wameshakata tamaa kutokana na timu ya taifa, wengine wanakuwa hawaelewi. Tuwaambie kitu kimoja, wachezaji asilimia kubwa waliokuwa wanacheza leo ndio wale wale ambao tunawaona Simba, Yanga, Azam na timu zingine. Na wewe ni nani ukikataa namba 6 leo? Wewe ni nani umkatae Mudathir Yahya, umkatae Fei Toto, Yusuf Kagoma? Wote wachezaji wamecheza vizuri sana.
Kizinga, wakati tuko kwenye hamasa, kauli ambayo ilikuwa ikisikika kwa viongozi wa mpira wa miguu nchini Tanzania na wa serikali wakihamasisha, kauli mbiu ilikuwa inasema ya kwamba hili linabaki.
Naam. Naam.
Kwa mechi hii ya leo itoshe ya kusema ya kwamba Tanzania ni mwanzo bora na mwanga wa kuhakikisha kwamba hili linabaki, kauli ile itakwenda kutimia.
Yes, mimi naungana nao. Hili linabaki kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wetu, narudia tena, Wakati sisi tuna qualify kwenda kucheza michuano ya AFCON, asilimia kubwa ya wachezaji wengi ni hao ambao tuko nao ndani, wachache ambao wametoka nje kwenye first 11, lakini wengi ni hao hawa.
Aha.
Kama tumeweza kupambana na timu ambazo zinatoa wachezaji kutoka Ulaya, lakini wanakuja tunapambana nao, timu kama wapi wale kule wanakocheza Philippine Kamara, umeelewa? Gine tumewatoa, asilimia kubwa ya wachezaji wengi ni wa ndani tuliokuwa nao humu humu kwa kikosi kile ambacho kimekwenda AFCON, na imani kabisa hawa sisi hili kombe linabaki, kombe linabaki.
Captain Kizinga, moja kati ya kauli ambayo umezungumza hapa, umefurahishwa na performance ya man of the match na si mwingine ni Faila Sufri Zanzibar Finest. Kwa performance hii na tuko katika dirisha la usajili na anahusishwa na upande wa pili, pengine inaweza ikachagiza chachu na watu kuongeza nguvu mkwanja pale kuhakikisha kwamba wanamsogeza pale kwenye viunga vya Msimbazi.
Fei ni mchezaji mzuri, Fei ni mchezaji mzuri, anapambana sana, anapambana sana. Mchungaji.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.